Watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu.
Kwa hiyo tunamwona Yeremia wakati wa maombolezo alikuwa anawastua watu. Kwa kweli Yerusalemu ilikuwa imeangamizwa, kitu ambacho sio cha kawaida. Mji ambao umechaguliwa na Bwana na mji ambao atakaa Bwana. Leo mtu ambaye ni mpagani, paganism, mtu kutoka kule Babeli, Nebukadreza mfalme anapewa ruhusa ya kuja kukanyaga mji mtakatifu, yani kuja kuharibu hekalu la Suleiman, kuja kuharibu ukuta wa Yerusalemu na kuharibu watu. Hicho ni kwa sababu watu hawakuwa wanaomwabudu Mungu, hawakumpenda Mungu kidhati, wakapenda kuabudu sanamu. Mungu akaruhusu. Lakini wakati wakiwa ndani ya tatizo, Yeremia nabii akawakumbusha, enyi watu, ndugu zangu, inukeni mapema wakati wa makesha, wakati wa usiku wa manane. Inuka usiku wa manane, usiku wa manane, saa 8, saa 6, saa 9, usiku wa manane, ili kusudi upate kumimina moyo wako. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mshangilie Mwokozi aliye hai. Nazungumza leo kumimina mioyo yetu mbele za Mungu. Mungu amemimina pendo lake. Kumimina kuna kumimina pendo letu mbele za Mungu. Unapomimina pendo lako mbele za Mungu ni sawa sana kumimina moyo wako mbele za Mungu, na pia ni kumimina roho yako, kama Hana alivyoweza kumimina roho yake mbele za Bwana akampata Samueli. Kwa hiyo kuna kumimina moyo wako mbele za Mungu, Maombolezo 2:19. Kuna kumimina roho yako kwa ajili ya mahitaji, yani kama vile Samueli wa kwanza 1:15. Lakini kuna kumimina mawazo yako, mipango yako yote imiminwe mbele za Mungu kwa kupitia akili zako, mipango yako iongozwe na Bwana. Hapo utakuwa umempenda Mungu. Lakini pia nguvu zako. Tunaposema nguvu, mida yako itawaliwe kwanza na Mungu. Anza kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mambo mengine yatazidishwa. Uwezo wako nao uhakikishe kwamba unatambua Mungu ndiye chanzo cha uweza wako. Mali zako, Mungu ndiye chanzo cha mali zako. Mungu ndiye chanzo cha maisha yako. Hapo itaonyesha ya kwamba wewe una nguvu. Lakini ni hatari sana mtu asipoupenda upendo wa Mungu. Hakuna msimamo wakati, yani hakuna kitu ambacho kitakachosimama mbele zako kama unao upendo wa Mungu na Mungu yuko upande wako. Yani kama ukishikamana na Mungu vizuri, hakuna ambacho kitakachoweza kusimama mbele zako, kwa sababu wewe unahusiana na Mungu, wewe ni rafiki wa Mungu. Mungu atakuwa pamoja nawe hata kama, ili kusudi tuweze kujua Bwana amemimina Roho wake Mtakatifu, ametupa Roho wake Mtakatifu, amemimina ndani ya mioyo yetu. Ndio maana tunanena kwa lugha, lakini amemimina pendo lake kwa kupitia Roho Mtakatifu. Lakini sio Roho Mtakatifu, sio pendo lake tu, na Roho Mtakatifu amemiminwa. Ukiangalia katika Yoeli 2:28, atamimina Roho wake. Roho wake. Sio sisi tunaanza kumimina roho zetu na mioyo yetu, lakini yeye tayari ameshamimina roho yake. Kwa hiyo ni mwaka wa kumimina pendo la Mungu, pendo letu katika maisha, katika moyo wake au katika kwa Mungu. Yaani kumimina pendo letu kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili zote mbele za Mungu. Tumpende Mungu kwa dhati na Bwana atazidi kutukuzwa katika maisha yetu. Mungu atazidi kuonekana jinsi ambavyo anavyokusudia kuyafanya, atayafanya. Uwe tayari kuifia imani. Uwe tayari kuifia imani. Mwambie mwenzako uwe tayari. Uwe tayari kuifia imani. Uwe tayari kuifia imani. Daudi alikuwa Ana uwezo wa kupendeza moyo wa Mungu. Daudi anasifiwa. Wewe Sauli umekataliwa, ufalme wako ungekuwa wa milele. Mungu amejitafutia mtu awezaye kuupendeza moyo wake au moyo wangu, anayeweza kuupendeza moyo wangu. Kwa Daudi alikuwa na uwezo wa kugusa moyo wa Mungu. Samueli wa kwanza 13:14, Samueli wa kwanza 13:14, na hata kama ni Matendo ya Mitume sura ile ya 7:22, Samueli wa kwanza 13:14. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba wewe nao unaugusa moyo wa Mungu. Utampendeza Mungu ukiwa na imani, utampendeza Mungu ukiwa umemimina pendo lako kwake. Yaani Bwana atakupenda, ataanzisha mahusiano ya kirafiki kabisa. Kumpenda Mungu ni kupenda mapenzi yake. Kumpenda Mungu ni kupenda mapenzi yake. Kumpenda Mungu ni kupenda kabisa mapenzi yake na kuhakikisha kwamba unakwenda vizuri. Upendo usio na masharti. Upendo ambao ni wa kujitoa kwa dhati. Upendo wa kujitoa kwa dhati kwa hali zote, na ni upendo wa kimungu, wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo na Mungu amejiita yeye ni pendo. Kwa hiyo kuna tabia zingine ambazo Mungu amejifananisha nazo. Kwa mfano, mimi ni ufahamu. Yesu yeye amefananishwa na hekima. Yeye Mungu anasema mimi ni ufahamu. Huwezi ukafanya kitu bila ufahamu. Kazi ya ufahamu ni kubwa. Mithali sura ile ya 8 utakuta anasema mimi ni ufahamu. Mungu anajitambulisha kwamba yeye ni ufahamu. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana 4:7, yeye ni upendo. Mungu ni upendo. Kuna tabia zingine ambazo Mungu amejifananisha nazo. Kama upendo utakuwa ni Mungu, upendo ni kila kitu. Upendo unaweza ukavumilia. Upendo unaweza ukatoa ujumbe. Kupitia upendo kila kitu kinakwenda vizuri. Upendo ni kama podo la mishale. Podo la mishale ni chombo ambacho kinachobeba mishale. Huwezi ukafanikiwa katika silaha zako, katika tabia zako bila upendo. Upendo unaanza kwenye tunda la Roho, sehemu ya kwanza kabisa. Lakini hizi tabia zote, yani na sehemu za tunda la Roho haziwezi kufanikiwa bila upendo kuwa msingi na kuwa kiongozi. Huwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako bila upendo. Upendo una hali ya kujitoa. Huwezi ukajitoa vizuri bila upendo. Huwezi ukawa wakili mzuri bila upendo. Huwezi ukawa mtumishi bila upendo. Huwezi ukatumikia bila upendo. Huwezi ukazalisha chochote bila upendo. Mshangilie Mwokozi wako hapa aliyekuumba. Upendo ni wa msingi sana. Nataka nimalizie mambo ambayo ni ya msingi. Hata kama umeme umetibua tibua hapo, lakini nataka nimalizie mambo ya msingi. Bwana asifiwe sana. Upendo ni jambo ambalo ni la msingi sana kwenye maisha yako. Sasa jinsi ya kumpenda Mungu kwa vitendo. Jinsi ya kumpenda Mungu kwa vitendo. Utakapokuwa umempenda Mungu kwa vitendo, hiyo ndio inaonyesha kabisa umejimimina kwa Mungu. Jinsi ya kumpenda Mungu kwa vitendo, kwanza ni kulipenda neno lake lililotoka kwake. Neno la Bwana lina sifa za Bwana mwenyewe. Yaani ukisoma hata katika Zaburi ya 19 mstari wa 7 hadi wa 9, anasema shauri la Bwana ni kweli, au hukumu za Mungu ni amina au amini. Kwa hiyo yani hayo ni majina yote ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni la adili. Neno la Mungu ni safi, kwa kuwa Mungu ni safi. Neno la Mungu ni takatifu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu. Neno la Mungu ni la kweli, kwa sababu Mungu ni wa kweli. Kwa hiyo sifa zako ni yale maneno yako. Maneno yako ndio wewe mwenyewe. Kwa hiyo unavyozungumza ndivyo jinsi ulivyo. Sauti yako tunaifahamu kwa sababu Ndivyo tulivyoweza kuiona ulivyojaliwa. Kwa hiyo tunaona penda neno lake. Yoshua 1 mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako usiku na mchana, yatafakari maneno yake usiku na mchana. Zaburi 1 mstari wa 1 anasema yule mtu ambaye anaepuka vikao visivyo na maana, vikao vya wasengenyaji, vikao ambavyo hasimami kwa wenye mizaha, lakini analipenda neno la Mungu, anakuwa kama mti uliopandwa kando ya kijito. Kwa hiyo ukilipenda neno la Mungu litakuletea mazao. Neno la Mungu litakuletea imani, linakuza imani. Kwa hiyo lipende neno la Bwana, lisome neno la Bwana, fundisha neno la Bwana, kaa katika neno la Bwana. Ezra akaweka moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana, akaelekeza moyo wake. Moyo ni kuelekezwa tu. Akaelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana, naye akaitenda ile sheria. Jambo la pili, alipoitafuta sheria ya Bwana akaipata, ambayo ni neno la Mungu, akalitenda lile tendo kabla hajafundisha. Baada ya hapo ndipo akafundisha. Ezra alikuwa na kanuni tatu tu. Kanuni ya kwanza, kutafuta neno la Mungu. Kanuni ya pili, kulitendea kazi neno la Bwana. Hakupenda neno la Bwana liweze kuanguka chini. Aliweza kulichunguza, aliweza kulitafakari kama watu wa Beroya wakawa waungwana, na muungwana huwaza mambo ya kiungwana, naye hushika sana mambo hayo ya kiungwana. Utakuwa muungwana wakati utakapokuwa unawaza mambo ya kiungwana kupitia neno la Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza, lazima utende tendo hili ya kwamba ulipende neno lake. Jambo la pili, kulishika na kulitendea kazi. Hapa ni kulipenda. Ya kwanza ni kulipenda, lakini namba mbili ni kulishika na kulitendea kazi lile neno. Namba tatu, kushika amri zake, maagizo yake. Yohana 14:15. Nani anipendaye? Anayenipenda ni huyu anayeshika amri zangu, anayeshika maagizo yake na kuyatekeleza. Lakini pia inatakiwa kuwapenda majirani. Umpende jirani yako. Waraka wa kwanza wa Yohana, tusome hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 20 na 21. Umpende jirani yako. Penda na uongozi wa kiroho na uongozi wa kawaida. Namba 5, upende uongozi ambao uko juu yako, uongozi wa kiroho na uongozi wa kawaida, kwa sababu kuna vitu ambavyo viko ndani yake. Hebu soma hapo Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 20 na 21. Unampenda Mungu kwa kumpenda jirani.
Mtu akisema nampenda Mungu naye amemchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Ni amri hii tumepewa, na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Kwa hiyo tunampenda Mungu kwa kumpenda jirani ambaye tumepewa picha ya kumuona na kumsaidia na kusaidiana. Kwa hiyo umpende Mungu kwa kumpenda jirani, umpende Mungu kwa kupenda uongozi na viongozi, umpende Mungu kwa kufanya kazi za ufalme. Umpende Mungu kwa kufanya kazi za ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tenda mambo ya ufalme wa Mungu. Angalia jambo lisishindikane la kimungu. Ujenzi usishindikane. Vyombo vya kumsifu Bwana visishindikane. Chochote kila ambacho ni cha kumwadhimisha Bwana kisishindikane. Anajua unaweza. Yaani umpende Mungu kwa kutoa vitu vyako. Huyu ndugu anaitwa Daudi, Samueli wa pili 7 mstari wa kwanza hadi wa 14, aliwaza juu ya nyumba ya Bwana, akafanya biashara katika nyumba ya Bwana. Akasema mimi yani Bwana, yani wewe unakaa kwenye hema, sanduku ndio linakuwakilisha, linakaa kwenye hema, mimi niko kwenye nyumba ya mielezi. Hapana, lazima nikutangulize wewe. Mtangulize Bwana kwenye mambo yako, Bwana yeye atakutanguliza. Yeye atajishughulisha na mambo yako wakati unajishughulisha na mambo yake. Unapojishughulisha na mambo ya wengine, yeye anajishughulisha na mambo yako. Sasa unapojishughulisha na mambo ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu wote unastuka, unaugusa. Yaani mbingu yote unapoigusa, unapogusa chochote, mbingu yote iko makini kwa ajili yako. Italeta ulinzi, italeta baraka, utapiganiwa. Upendo wa kumpenda Mungu ni pamoja na kufanya kazi yake. Ni wakati wa kufanya kazi kuliko kawaida. Bwana awabariki sana sana sana. 2026 ni mwaka wa kumimina pendo lako kwa Mungu. Yaani ni mwaka wa kujidhabihu. Ni mwaka wa kujitoa sadaka kwa ajili ya mambo ya Mungu, kama Yesu alivyojitoa sadaka kwa ajili yetu. Unataka ufanye mambo makuu kama Biblia inavyosema katika Zaburi ya 60 mstari ule wa 12, kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Umenielewa? Na Danieli 11 mstari 62, wanaomjua Bwana watatenda mambo makuu. Kwa hiyo tutatenda makuu kwa kumjua Mungu, kwa kuhusiana naye, kwa kushirikiana naye, kwa kuwa na ushirika wa karibu, kwa kupendana, kwa kuwa kama timu moja, kwa kuwa na nia moja. Yaani yeye anatenda badala yetu. Anasema atawakanyaga watesi wako, atawakanyaga watesi wako. Maana yake atakupigania. Lakini msingi mkubwa, lazima uwe na mahusiano naye. Lazima uonyeshe unampenda kuliko vitu vingine vyote. Unampa zawadi ya kujimwaga kwake. Unajionea fahari yeye. Hujionei fahari juu ya mtu, lakini unajionea fahari juu yake. Unakuwa umelenga moyo wake, unausoma moyo wake kuliko vitu vingine. Kuna wakati Yesu akasema ya kwamba mimi chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yaani mapenzi ya Mungu yawe zaidi ya chakula. Hata kama utakosa chakula cha kawaida, lakini kufanya mapenzi ya Bwana iwe zaidi ya chakula. Umependa sana mambo ya ufalme, hutakufa, utaishi tu. Hata kama watu watafika sehemu wakasema huyu hawezi, kwa sababu ya pendo la Baba, wewe utavuka, wewe utashika mkono, wewe utasonga mbele. Ni mwaka wa kuonyesha tuna ushirika gani, tuna mahusiano gani, tuna urafiki gani. Na Musa akasema hatuondoki hapa, hatuondoki bila sura yako, hatuondoki bila wewe. Mahusiano ndio yaseme, upendo ndio useme jinsi ulivyoshikamana na Bwana. Upendo ni kama simenti kati ya tofali na tofali. Upendo ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo ninasema mambo yafuatayo. Ushauri sasa, ikiwa namalizia, ushauri wa nyakati zote uletao nuru na mafanikio siku zote kwa maisha ya mteule yoyote duniani. Ushauri moja, tawala nia yako na akili yako kwa uweza wa uungu. Tawala nia yako, penye nia pana njia. Tawala nia yako kwa uwezo unaotokana na neno la Bwana au uwezo wa kimungu. Tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Tawala nayo akili yako, ufahamu wako, kwenye mipango yako kupitia uwezo unaotoka kwa Mungu. Huo ni ushauri namba moja. Namba mbili, ishi kwa nidhamu. Ishi kwa nidhamu. Ishi kwa mpango. Ishi kwa utaratibu. Kama Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 40. Ishi kwa nidhamu. Uwe mtu wa maadili. Ijulikane una maadili ya Kikristo, maadili ya kiroho. Una nidhamu, una mafundisho yenye kanuni ya kumtukuza Mungu. Shangilie Bwana Yesu. Ili kusudi kuonyesha hapo Hiyo familia imekaa vizuri, inafuata maadili. Maadili ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ishi kwa mambo ambayo ni ya mipango. Mambo yote uyatende kwa uzuri, kwa uzuri na utaratibu. Mambo yote uyatende kwa uzuri. Uzuri, goodness. Uzuri ni ubora, uthamani, mambo ambayo ni ya viwango. Ishi katika hali ya viwango. Unampenda Mungu, hali ya upendo inapokuwa imefika vizuri, unapevushwa hata akili zako na fahamu zako. Unafanya mambo yaliyo bora, sio mambo yaliyo dhaifu. Utafanya mambo yaliyo makuu, utafanya mambo ya kumtukuza Mungu, mambo katika mpangilio vizuri, katika utukufu wa Bwana. Utaratibu ni mipango, utaratibu ni ratiba, utaratibu ni itifaki, utaratibu ni kanuni, utaratibu ni mwongozo, utaratibu ni njia ya kiungu. Kwa hiyo ishi katika njia za kiungu. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, fanya mazoezi ya utauwa na ya mwili. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7 hadi wa 8, uwe na mazoezi ya mwili. Usiuache mwili ukakuendesha. Mwili ni hekalu. Utawale mwili, unidhamishe mwili, mwili uwe na mazoezi. Umenielewa? Stretch mwili wako. Kwani kuna shida gani hata kama ukitrot? Umenielewa? Mwili wako, unajua kama mwili ukiuachia unakuwa mzembe, kuinuka unakuwa mzito, kukimbia mahali pa kukimbia huwezi. Wewe ukimbia wakati wa ujana. Hata sasa waweza kuongeza siku zako, waweza kuongeza nguvu zako, waweza kuongeza stamina zako kwa kufanya mazoezi ya mwili. Inuka katika mazoezi ya mwili, si kwa kiasi kikubwa sana kupita mazoezi ya utauwa. Mwambie mwenzako kuna mazoezi ya utauwa. Kusoma neno ni zoezi la utauwa. Kuomba maombi ni zoezi la utauwa. Kufunga ni zoezi la utauwa. Kukesha ni zoezi la utauwa. Kuwa mtu wa siri ni zoezi la utauwa. Una kifua cha kuweza kutunza mambo ya mtu. Kuna mambo ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Kuna mazoezi ambayo ni ya kujishughulisha nayo. Maombi ni kazi, maombi ni kujishughulisha. Neno la Mungu ni kujishughulisha. Sherehe mbalimbali ni kujishughulisha. Hayo ni mazoezi ya utauwa, jinsi unavyoweza kushiriki mambo ya wengine. Yote hayo yanaitwa ni upendo. Shangilia Bwana Yesu. Yote hayo inaitwa ni upendo. Usipopenda hufanyi, lakini ukipenda yote unayafanya vizuri. Kwa kuna mazoezi ya kujinyima. Unajinyima chakula, unafunga kwa ajili ya kitu. Hiyo ni mazoezi ya kujinyima. Kuna mazoezi ya kujinyima usingizi, hapo unakesha kwa ajili ya jambo maalum. Kwa hiyo kuna vitu vya kujinyima na kuna vitu vya kujishughulisha. Neno la Mungu lazima ujishughulishe. Mambo ya sherehe lazima ujishughulishe. Halafu kusoma, kuomba lazima ujishughulishe. Yako mambo mengi, lakini siri ni kujinyima, kwa sababu ulitaka ubomoke useme hata mambo ya watu hadharani au mambo ya ndoa yako si vizuri. Mambo ya mwenzako ni siri yako, kufa nayo. Kwani umepewa idara ya kwenda kusema sema huko? Kila mmoja ajue mwenzake, tuvumiliane twende mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya kujishughulisha faida yake yanakuzamisha, yanakufanya uingie kwa ndani. Kila wakati unapokuja ibadani, ibada ni kujishughulisha, kwa sababu utafanya zoezi la kuja, unafanya mazoezi hayo unayoyafanyia mazoezi kila wakati unalifanya linakuzamisha. Lakini jambo lingine la kuweza kujinyima, maana yake linakusaidia ujikinge dhidi ya matatizo au majaribu ambayo yasiyo na maana, ujikinge. Jambo lingine la nne, heshimu muda wako. Komboa muda, heshimu muda. Muda haurudi nyuma. Muda ni mwalimu. Muda ukipita hakuna tena kurudisha. Siku ya jana imepita, hatutaiona tena. Lakini siku ya leo unaweza ukaishi ukatabiri mambo ya mbele. Leo yako ni nabii wa kesho yako, wa hatima yako, wa wakati wako ujao. Leo unaweza ukabadilisha chochote, kesho yaliyofungwa, jinsi ulivyoishi, huwezi ukabadilisha chochote, kimesharekodiwa. Leo unaweza ukabadilisha. Leo unaweza ukawa na ufahamu kwamba Mungu nisaidie namna ya kujimimina kwako. Kama aliweza kujimimina Hana akapata kitu kilichokuwa kinatakiwa, basi na mimi nisaidie. Panda mbegu njema wakati uliopo, ili uvune wakati ujao mbegu tele, mavuno tele. Panda mbegu njema. Zungumza kupitia mti wa uzima kuliko mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Zaidi ya yote, mtu akipitia mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni mtu anaye wakati mwingine ni kuchambua yaliyo mema na yaliyo mabaya, mema na yaliyo mabaya, na wakati mwingine hasamehe. Lakini mti wa uzima, yaani haya mabaya na mema yote yameshashughulikiwa. Kama halijashughulikiwa, unaomba msamaha. Shangilia Mwokozi. Na katika msamaha, hata hivyo nilisikiliza ujumbe uliopita, yani lazima uwe na msamaha. Kusamehe ni rahisi, lakini kusahau ni vita vya imani. Mwambie mwenzako kusamehe ni rahisi, lakini kusahau ni vita vya imani ambavyo kila wakati nitakiwa upigane nayo. Yaani unamsamehe kabisa, unamsamehe, ndio nimemsamehe, ni ndugu yangu. Kwa hiyo hakikisha unakwenda vizuri. Tambua kuwa, jambo la sita, tambua kuwa kusudi la maisha ni kuishi maisha yenye kusudi. Kusudi la maisha ni kuishi maisha yenye kusudi. The purpose of life is to live the life of purpose. Yaani kusudi la maisha ni kuishi maisha yenye kusudi. Ishi maisha yenye kusudi katika maisha yako ili usiwe mzururaji duniani. Mwambie mwenzako usiwe mzururaji duniani. Huu ni mwaka mwingine. Ishi maisha yenye kusudi. Yaani lenga hatima ya maisha yako. Kitu gani umepewa kukifanya? Alama gani? Sasa nataka niingie kwenye no no. Mwambie mwenzako no no. No no. Kama hapana hicho, hupati hicho. Yaani nacho ni hapana. Nataka niingie katika hayo nikiwa namalizia pointi namba 7 ambayo ni ya ushauri. No pain, no gain. Bila uchungu hakuna faida. Bila uchungu hakuna faida. No pain, no gain. Huwezi ukapata vitu ambavyo visivyokuwa ambavyo vya faida pasipo kupita katika uchungu au gharama fulani. Mnanielewa? Upendo una gharama. Upendo sio simple. Upendo sio maneno tu. Upendo ni matendo. Upendo ni kujitoa. Upendo ni kuhakikisha unajisalimisha mzima mzima kwa ajili ya kitu. Kama ni kumpenda Mungu ni mzima mzima. No vision, no direction. Kwa hiyo bila maono hakuna mwelekeo. Nisikilize, wakati tunataka kuingia katika kuumimina upendo, hakuna maono. Kama huna maono ya kufanya kitu, hata kama uko kwenye upendo, hutapata mwelekeo. Lazima uwe na maono. No direction, no purpose. Yani kama huna mwelekeo, hakuna kusudi. Kama huna mwelekeo, hebu jaribu kunihubiria hapo. Nisaidie kuhubiri hapo, mwambie. Mwambie. Mwambie no direction, no purpose. Mbona umeweza Kiingereza? Mshangilie Bwana Yesu. Kwa Kiingereza ni lugha tu. Mshangilie Bwana Yesu. Kama hutakuwa na mwelekeo wa Bwana, roho yako haijaelekezwa kwa Bwana, moyo wako haujaelekezwa kwa Bwana, hutakuwa na kusudi la kumtukuza Mungu katika maisha yako. Utakuwa ni mtu ambaye huna mwelekeo, unatangatanga, maneno yoyote yanaweza kukuondoa katika mstari. No purpose, no targets. Yani bila kusudi hakuna malengo, hakuna mlengo, hakuna shabaha. Yani kama huna kusudi, huna shabaha. No target, no priorities. Yani hakuna, kama hakuna malengo, hakuna vipaumbele.
Huwezi ukaweka kipaumbele hiki natangulia kufanya hiki, kinakuja hiki, kinakuja, huna malengo. Mwambie mwenzako, ndugu yangu, hata kama ni kumimina upendo mbele za Mungu, na tatu umtumikie Mungu, lazima uwe na malengo ili uwe na vipaumbele. No priorities, no plan. Kama huna vipaumbele, huna mpango. Kama huna vipaumbele, huna mpango. No plan, no hope. Kama huna mpango, huna tumaini. Yaani basi unakuwa yani ni zigzag, unachukua hili unacheza danadana, lakini huna nia ya kufunga goli. Na wakikuona unazungusha sana mpira, alafu wanakutegemea wewe ni namba 8 ya kushuti, namba 8, 9, 10 utuletee ushindi. Unazungusha tu, wakati mwingine unarudisha nyuma, alafu waweze kwa, yani huna target, yani moja kwa moja afadhali wa kuondoe kwenye hiyo timu. Unaona? Okay. No cross, no crown. Hakuna msalaba, hakuna mateso, hakuna mapito mazito, hupati taji. Huwezi ukapata taji. Hupati taji. No sacrifice. Hakuna kujidhabihu. No success. Kama hutajidhabihu, hutaweza kufanikiwa. Hutaleta mafanikio. No prayer, no progress. Hakuna maombi, hakuna maendeleo. Hakuna maombi, hakuna maendeleo. No king, no kingdom. Humpati Yesu. Yesu sio mfalme wako, hupati na ufalme. Kama huna mfalme, huna ufalme wake. Hebu tumshangilie Mungu kwa sababu sisi tunaye mfalme na tuko ndani ya ufalme wake. Si ndio? No obedience, no authority you deserve. Hakuna authority utakayo gain. Hakuna authority utakayo deserve. Yaani kama huna utii, hakuna mamlaka utakayoyapata. Hakuna. Utii, ukiwa na tii unakuwa na mamlaka. No genuine, no genuine. Yaani Kiingereza hiki. Hebu sema genuine. Hivyo hivyo hata kama hujui herufi zake. Genuine. Truly. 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 No genuine or truly repentance. No salvation. Huna toba ya kweli. Huna toba iliyo halisi. Hupati wokovu. Hakuna wokovu. Utakuwa unajisema nimeokoka, nimeokoka, huna toba ya kweli. Lazima uwe na toba ya kweli. No born again, no kingdom. Baada ya hapa inatosha katika ufalme. No, ningeweza kuendelea na no nyingi, lakini hapa inatosha. Hebu tusimame watumishi wa Bwana. Umimine upendo wako kwa Bwana. Ni mwaka wa kumimina pendo lako kwa Mungu. Pendo litaleta imani. Pendo litaleta mafanikio. Pendo litajenga ushirika wako na Mungu. Maana yake Mungu anasema kwa maneno mengine, uwe rafiki yake. Uwe rafiki yake. Yeye atakuwezesha mambo yote unayoyafanya. Maisha yako, ndoa yako, kazi zako. Wewe mpende Mungu, basi ndio kazi kubwa. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Hebu sema, mimi niko tayari kumpenda Mungu. Najiweka wakfu kumpenda Mungu, kubwaga moyo wangu wote kwa Mungu, nijue siri za ndani za moyoni mwake. Niko tayari kumpenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, Akili zangu na fahamu zangu nitatafakari juu ya moyo wa Mungu, anayoyataka ni yapi? Mungu nisaidie, akili zangu, fahamu zangu, maarifa yangu yaweze kukupenda wewe, yaweze kujibwaga kwako. Na nitampenda Mungu kwa nafsi yangu mimi mwenyewe. Nitakupenda Mungu, nitakupenda Bwana kwa nguvu zangu zote. Nguvu zangu unapozileta katika hiyo siku, zitatumika kwa ajili ya kazi yako, zitatumika katika kukusifu wewe, zitatumika katika maisha yangu na yako. Nitakutukuza, iwepo faida ya kuleta pumzi katika maisha yangu. E Mungu wetu, tunakuabudu.
Tunakuabudu,
Bwana wa mabwana, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Jehova Shama, wewe ndiwe Bwana.
wewe ndiwe Bwana.
E Mungu wetu, tunakuabudu.
Tunakuabudu, tunakuabudu,
Tunakuabudu, nakuabudu, oh, tunakuabudu.
tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, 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 tunakuabudu Bwana, tunakuabudu.
Fumba macho yako. Akuabudu. Elekeza moyo wako kwa Mungu. Tunakuabudu, tunakuabudu. Upendo una nguvu, upendo unazidi mauti. Upendo, mauti ni kitu kidogo. Upendo unaweza ukaondoa mauti. Upendo unaondoa mipaka ya adui. Upendo unang'oa kila laana. Upendo unaondoa kila nguvu zote za yule adui. Upendo unakuinua, upendo unakufanya uwe rafiki wa Mungu, utembee na Bwana akushike kwa mkono wake, vita yako iwe vita yake, kwa sababu wewe ni mpendwa. Alimwambia Yesu ya kwamba huyu ni mwanangu, napendezwa naye, huyu ni mpendwa wangu, huyu ni mwanangu, mpendwa wangu, rafiki yangu, mwandani wangu, kwa sababu ananipenda kuliko, halafu napendezwa naye. Ili ufike kwenye lengo la kumpendeza Mungu, lazima umpende sana Mungu, lazima ufanyike mpendwa wa Mungu, ufanyike rafiki wa Mungu. Ni mwaka wa kujidhabihu sana, ni mwaka wa kujisadakisha sana, ni mwaka ambao wa kujenga ushirika na Mungu wako sana, ni mwaka ambao ni wa upendo ukiunganisha kati ya wewe na Mungu wako. Mambo yote yatafanyika kutokana na siri ya kumpenda Mungu, ushirika na Mungu wako. Mambo mengine yatafanyika kupitia miujiza mbalimbali. Bwana anasema, nimeagana nawe katika agano hili, nitatenda mambo ambayo yasiyokuwa ya kawaida, ambayo sijayatenda katika taifa lolote wala katika nchi yoyote, nitayatenda hayo. Sasa Bwana yuko tayari kutenda mambo ambayo yako kwenye store yake. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona, ndio maandiko yanavyosema. Lakini katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9 na wa 10 anasema mambo ambayo jicho halijawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala hayajawahi kuingia katika moyo wa mtu yeyote, mambo hayo nimewaandalia wanipendao, wanipendao, wanipendao. Na Roho Mtakatifu atazidi kufumbua mafumbo ya Mungu kwa sababu ya upendo ulio nao kwa Bwana. Kisha utakuwa ni wa kutisha. Bwana atatisha kwa ajili yako. Mpe nafasi Mungu aliye hai. Mpe nafasi sasa. Mpe nafasi. Mpe nafasi. Zungumza na Mungu wako sasa. Zungumza na Mungu wako. Zungumza na Mungu wako. Zungumza na Mungu wako. Toa sauti yako. Zungumza na Mungu wako kwamba uweke agano naye, uweke mambo ya wakifu naye, Kwamba Mungu nakupenda, nakupenda Mungu, nakupenda Jemedari, nakupenda Mungu kupitia maneno yako, Roho wako Mtakatifu, nakupenda Mungu. Nifundishe pendo lako, nifundishe upendo huu wa agape usio na masharti, upendo wa kujidhabihu. Nifundishe Bwana, nielekeze Mungu, tuwe na ushirika na wewe. Umimine pendo lako kwa Roho Mtakatifu, unisaidie Mungu katika jina la Yesu. Omba, omba sasa, upendo huu umimine kwenye moyo wa Mungu, alafu umiminike mpaka kwa watoto wako na kwenye ndoa yako na kwenye kazi yako na kwenye utumishi wako. Mimina pendo la Mungu kule kwa damu ya Yesu inayonena mema kuliko ya Habili. Damu ya Yesu inanena upatanisho. Damu ya Yesu inaweza, ni kwa sababu ya upendo tu. Sasa usichukue mzigo. Bwana anasema atashughulika na watesi wako, atashughulika na maroho yote ambayo ni adui. Wewe mpende Mungu, mtake Mungu na nguvu zake, mtake Mungu na nguvu zake. Taka uwepo wa Bwana, taka mamlaka yake, taka upendo wake, taka kukumbatiwa na Mungu. Halafu Bwana atafanya yote. Yehova uliye hai, wewe ni Bwana, umetupa tena siku ya leo kwamba ni mwaka wa kumimina pendo letu kwako kwa mioyo yetu yote, kwa jinsi ambavyo Mungu umemimina pendo lako ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Nasi Mungu umetupa Roho Mtakatifu, nasi tutajimimina kwako Mungu. Tutawaza juu ya mapenzi yako, juu ya kazi yako, tutatembea pamoja nayo katika ushirika. Unasema uwe rafiki yetu, tutembee pamoja, hatutaogopa maana utakuwa katikati yetu. Hatutafadhaika maana wewe utakuwa Mungu wetu. Utatusaidia, utatutia nguvu, utatushika kwa mkono wa haki yako. Wewe umetupenda kwa upendo wa milele, upendo usiozimika, upendo usiofanana na kibatari, upendo usiozimika, upendo ambao ni upendo wa milele, upendo wenye nguvu. Tusaidie Bwana, tuvuke katika mwaka huu, tufanye mambo yaliyo makuu, na kwa pamoja tutende yaliyo makuu, na kwa kukufahamu wewe tutende yaliyo makuu. Sante Mungu uliye hai, sante Jemedari, sante Jehova. Mshukuru Mungu kwa kukupa mwaka huu wote. Wengi wameshindwa huko, lakini we umeuona mwaka na unatembea ndani yake. Na hata kama sasa tukaenda kushiriki vyakula vyetu sawa, Bwana ni mwema, tumemtanguliza. Ni mwaka wa kumimina pendo letu kwa Mungu kwa akili zetu zote, mioyo yetu yote, nguvu zetu zote, kwa nafsi yetu na hata kwa mioyo yetu na roho zetu. Kwa hiyo ni mwaka ambao ni wa ushirika na Mungu, mwaka wa urafiki na Mungu. Thubutu, jaribu kuwa rafiki wa Mungu kama ulikuwa mbali na Bwana. Jaribu mwaka huu kuwa karibu na Mungu, tembea na Mungu, uwe na uongozi wa Mungu. Bwana aweze kuwa pamoja nawe, nguvu za Bwana zitembee, mamlaka yake yatembee. Basi mchungaji, tamuomba Mungu, tumshukuru Mungu.
Tuombe. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema ambayo umetupa ya mwaka wa baraka, mwaka wa upendo, mwaka wa kujimimina kwako Mfalme. Na tayari nguvu zako ziko hapa, unatuchukua kiwango kingine katika utumishi mzuri. Kwa kila aliyehudhuria ibada leo, umenipa nafasi ya kipekee ili nipokee neno hili likanivushe mwaka mzima, na kwa ajili ya watoto wako walioko mahali hapa, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Bwana mfalme wa utukufu. Wanapotoka mahali hapa watoto wako, pendo lako likajae ndani ya mioyo yao. Aliyekuwa na uchungu, aliyekuwa na huzuni, aliyekuwa na kilio, aliyekuwa na majonzi, ni mwaka wa kusafishwa na kuwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunakushukuru mfalme mwema, kwa maana neema yako imekwisha kushuka kwa mwaka huu wa baraka ambao tumeupokea kwa ushindi wa kishindo. Tutaendelea kujimimina na kujimimina, kujidhabihu na kukutumikia Kwa kila mmoja Bwana Yesu, neema yako na uweza wako, mamlaka yako na nguvu yako iko kwa kila mmoja akupendaye, kama alivyozungumza baba yetu kwamba pendo lako liwe kubwa ndani yetu Mfalme, ili tuweze kudumu kwa mwaka mzima katika matokeo mazuri. Tuko tayari kutendea kazi kila ambacho umetufundisha kwa utukufu wako e Bwana, nasi tunanyenyekea, tunapokea kwa shukrani. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu. Kwa unyenyekevu tu endelea kuzungumza na Mungu. Mpe Mungu nafasi, kwa maana Baba yetu amesema ni mwaka wa kujimimina. Tunapohitimisha, basi achilia moyo wako kwa unyenyekevu. Yes, najua una uwezo mkubwa wa kujiachilia. Jiachilie tu kwa dakika chache hizi. Neno alilozungumza baba yetu litatenda kazi ndani yetu. Naamini katika utukufu ambao Mungu ameachilia ndani yake, iko nguvu kubwa. Ipokee mtu wa Mungu wa mahali hapa. Ipokee mtu wa Mungu wa mahali hapa. Ipokee mtu wa Mungu wa mahali hapa. Uzidishwe katika kujimimina. Uzidishwe, uzidishwe, uzidishwe. Usiweke mpaka. Ni mwaka ambao ameshafungua baba yetu kwamba neema ipo na ipokee. Unapohitimisha ibada ya baraka, hii neema natamani ikae ndani yako. Mimi nimekwisha kuipokea na hata sasa inatembea ndani ya moyo wangu. Na wewe pokea zaidi, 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 zaidi. Karabakuria mandere bosheta na maya leba sovrinda mailoria bragito branenta tela bashada basovrinda mailoria branda rabakanta limo shanta basovrinda mailo lekuja da basovrinda manta blagande ela babaje de bezo balo liga da brinanto zavalisha da bahorgosa sena maando robokuria, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana.
Basi tunashukuru sana. Pongeze mwenzako, inuka,